Mshahara wako sio mkate, mshahara wako ni mbegu. Mkate maana yake ni matumizi, mbegu maana yake ni investment. Ajira ni nzuri kama mshahara ni mbegu na sio mkate. Kitakachokutofautisha ni pale ambako kwenye kila mshahara unatoa mbegu. Mbegu maana yake inaenda kwenye kile ambacho unataka kukianzisha nje ya mshahara. Mshahara sio kwa ajili ya kula tu, mkate ni mbegu. Kwenye kila mshahara kuna mbegu. Imagine unalipwa laki, unaanza kula 10,000, unaenda 20, 90,000, alafu unasema Mungu fanya njia pasipo na njia. Utajiri ni uwezo wa kubakisha kidogo kwenye mshahara. Uwezo ukapokea 50,000 ukaanza buku 5, 10, 20, 40. Watu wanaojirusha hawajirushi na mbegu, wanajirusha na mavuno. Unapoona watu wanaenda kwenye mashine kusaga na kukoboa, hawapeleki mbegu. Mbegu za mahindi zinafungwa kwenye pakti afu wanaweka dawa. Uliwahi kuona mtu anachukua mbegu ya mahindi iko kwenye pakti na dawa anaenda kusaga? Watu wanapeleka walichovuna. Wewe unachukua mbegu. Unajua fedha unaitumia wewe kununulia nguo na kwenda hotelini ni sawa na mkulima amechukua mbegu ya sidi kwa kilo 2, imetiliwa dawa, ina sumu, unaenda kula. Anza kuexercise investment. Hii unapokea, unakula mpaka mbegu ya mwisho ile 5,000. Kutumia chote ni laana ya umaskini. Unapopokea mshahara haujapokea chakula, umepokea mbegu. Nenda kawekeze. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Haleluya.